Dada yetu anauliza swali lizuri linaloambatana na mwezi wa Shawwal. Anasema, nimekula mwanzo na mwisho wa Ramadhani, yaani hali ya kike imenitokea hivyo. Jumla nimekula siku 14 na mimi nia yangu nipate ujira wa sita Shawwal pia. Mtu asishangae kwa hili. Naam, inawezekana mwanamke akaona hedhi kwenye mwezi mara pili. Anaendelea anasema, nikianza kulipa Ramadhani huenda sita Shawwali sintoifunga, maana hali ya kike itanitokea tena katika mwezi wa Shawwal na huenda nikose. Naam, hili linawezekana kabisa. Maana yake kama gisi alivyofanya siku zake za kike kwenye Ramadhani siku 14, maanake na kwenye Shawwal inaweza katokea hivyo hivyo, ikatokea 14. Sasa akilipa kwanza zile siku za Ramadhani alizokula 14 kwenye mwezi huyu wa Shawwal, kisha akaingia kwenye hali yake ya kike siku 14 tena, ndo mwezi umekwisha au umebakiliwa na siku moja au mbili. Anaendelea anasema swali lake aligawanya migawanyo mitatu. Mgawanyo wa kwanza anasema, nikianza kuswaumu sita Shawwal kuna ubaya wowote? Maana nia ya kulipa Ramadhani ninayo. Mgawanyo wa pili, nianze kulipa deni la Ramadhani alafu nikimaliza nilipe na sunna ya Shawwal. Swaumu ya sunna huwa hailipwi. Tatu, nifanye nini katika hali kama hii? Shukran. Naam, la kwanza kwanza liache. La kwanza la kuanzia sita Shawwal, sita za Shawwal liache hilo. La pili ndiyo anza kulipa swaumu yako ya Ramadhani ambayo umekula, anza kulipa. Ama kusema sunna hailipwi, hiyo si sahihi. Sunna hailipwi, hiyo si sahihi. Sunna inalipwa na dalili ziko nyingi sana. Sunna ya swala, zile sunna ni rawatiba zinalipwa pia, hata sunna za swaumu zinalipwa. Kwa hiyo asahihi, utaanza kuswaumu na kulipa siku zako zimekula. Kwa ushahidi Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadan thumma atba'ahu sittan min shawwal kana kasiyami dahar, atakayeswaumu Ramadhani kisha umesha swaumu kwanza, kisha ukaswaumu siku sita za Shawwal utalipwa kana kwamba umeswaumu mwaka. Fata vizuri, Mtume ameanza swaumu Ramadhani kwanza, kisha ndo swaumu sita, maanake swaumu Ramadhani yote, kisha ndio uswaumu Shawwal. Na kwenye matamshi mengine hadithi Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, man swama Ramadhan wa atba'ahu sittan min Shawwal fakaannama swama ad-dahra kullah, atakaye saumu Ramadhani na akafatisha siku sita za Shawwal kana kwamba ameswaumu mwaka mzima. Kwa hiyo ukianza kuswaumu Shawwal hujamaliza Ramadhan, wewe hukutimiza hadithi hii, hukuifuata hadithi hii. Hapo imeeleweka. Kwa hiyo watu ambao wanatoa fatwa kwamba mtu anaweza akaanza sita Shawwal kisha baadaye ndo akalipa, hawajafanya vyema. Na ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye Sharh al-Mumti' anasema kwenye mujaladi wa 6 karatasi ya 466, thumma inna sunnata an yasumaha ba'da intihai qada'i Ramadan la qabla. Sunna ni mtu kuswaumu baada ya yeye kumaliza kulipa, asiswaumu sita Shawwal kabla ya kulipa. Falau kana alayhi qada thumma swama sittata qabla alqada fa innahu la yahsulu ala thawabiha. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, ikiwa kama mtu iko na swaumu ya kulipa kisha akaswaumu siku sita za Shawwal kabla hajalipa, hatapata thawabu, hapati thawabu za zile sita Shawwal. Lianna nabia sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume amesema man swama Ramadan, atakayeswaumu Ramadan, waman baqiya alayhi shay'un minhu fa innahu la yasih an yuqal innahu swama Ramadan. Na mtu ambaye Amebakiliwa na siku za Ramadhan, hatuwezi tukasema kama huyu aliswaumu Ramadhan, bal sama ba'dah, bali tunasema kama ameswaumu baadhi. Naam, anaweza akauliza mwenye kuuliza, kumbe sasa inaonekana mtu kama hajalipa Ramadhan hairuhusiwi kufunga suna zingine, mfano kama Jumatatu, lundi, Alhamis, jeudi. Mtu kumbe haijuzu kufunga. Tunakwambia hapana, kufunga hizo suna za kawaida inajuzu kabla ya kulipa, inajuzu, hilo halina neno. Mfano wake ni mfano wa swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri na swala ya asr wakati wake ni mpana. Ukasema dhuhuri mimi nitaichelewesha, nitaisali mwishoni mwishoni kabla ya asr. Inajuzu usali swala za sunna kabla yake, na ndiyo kulipa Ramadhan. Ikiwa kama unasema mimi nitalipa Ramadhani baadaye kwenye mwezi mwingine mfano, inajuzu uswaumu lundi Alhamis, inajuzu, ina neno, inajuzu, lakini kwenye sita ndo haijuzu. Na Ibn Uthaymeen rahimahullah amewalaumu baadhi ya watu ambao wamejuzisha hilo, wamejuzisha mtu kuanza sita Shawwal kabla ya kulipa. Akasema waqad dhanna ba'du talabati al-ilm anna al-khilafa fi sihhati sawmi at-tatawwu' qabla al-qada yantabiq ala hadha. Eti baadhi ya wanafunzi wa elimu walidhani kwamba maadamu inajuzu kuswaumu saumu ya sunna kabla ya kulipa Ramadhani, basi inajuzu hata kuswaumu Shawwal kabla ya kulipa Ramadhani. Walaisa kadhalika bal hadha la yantabiq alayhi. Anasema si sahihi kulipa yani manake kuswaumu sita Shawwal ni tofauti na sunna zingine, lianna alhaditha fihi wadih, kwa sababu hadithi ya kuhusu kufunga siku sita za Shawwal iko wazi, liannahu la sitata illa ba'da qada'i Ramadhan, kwa sababu hadithi inaonyesha wazi kama hakuna saumu ya sita Shawwal isipokuwa baada ya wewe kulipa isipokuwa baada ya wewe kumaliza kulipa Ramadhan. Akaendelea asema lianna hadha at-tatawwu'a ani sawma sittin qayyadahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqaidin wa huwa an yakuna ba'da Ramadhan. Eti kwa sababu saumu ya sita Shawwal Mtume swalla sallam aliiwekea shart kusema uiswaumu ni mpaka umalize Ramadhan. Kwa hiyo wenye walitumia qiyas na dalili ya akili kwamba inajuzu kuanza sita Shawwal, dalili yao hiyo ya akili haiko pahali pake, haiko sambamba na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudi kwa dada yetu. Dada yetu anasema naam, sawa, mimi nitaanza kulipa, lakini sasa Shawwal imetoka na hizi sita za Shawwal zinakuwa kwenye Shawwal, naweza nikazilipa kwenye mwezi mwingine wa Dhilqaada, Dhilhijja? Jibu ni kwamba ndio, unaweza ukazilipa swaumu hizi za sita Shawwal hata kwenye miezi mingine. Na ndio maana Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema lau lam yatamakkan min siyami al-ayami sita fi Shawwal li'udhrin kamaradin au qada'i Ramadan kamilan hatta kharaja Shawwal fahal yaqdiha wa yuktab lahu ajruha au yuqalu hiya sunna fata mahalluha fala tuqda. Je, mtu ikiwa atashindwa kufunga kwenye mwezi wa Shawwal kwa udhir, kwa tatizo, kwa sababu labda mtu alikuwa ni mgonjwa, Shawwal yote kaisha, hakuweza kusaumu. Maana umesaumu Ramadhani vizuri, lakini Shawwal kuingia ukaumwa, mfano, au mtu yuko na deni Ramadhani akaanza kushughulika kulipa Ramadhani kama jinsi ilivyo swali la dada yetu, kisha Shawwal kaisha, labda amelipa siku 14, siku 14 zingine kwenye siku zake, Shawwal imekwisha, anaweza akalipa, au tutamwambia kwamba hautalipa hiyo Shawwal, ni sunna tu Shawwal na wakati wake umekwisha, hakuna kulipa. Aljawab, tunamjibu yaqdiha wa yuktabu lahu ajruha kalfard, Idha akharahu an waqtihi liudhr. Jibu ni kwamba atailipa hiyo Shawwal hata iwe ni mwezi mwingine, kama swala ya faradh. Umechelewa sala ya faradhi wakati wake ukatoka kwa udhur, labda umelala, labda umesahau sala ya faradhi ikatoka, kuja kushtuka sala ya dhuhri imeshaenea al-asr, sala ya magharibi imeshaenea isha, umesahau au umekuwa umelala, unalipa. Wakaratiba idha akharaha liudhr hatta kharaja waqtuha. Hivyo basi hata sala ya sunna nimekuwa nishagusia huko juu huko mwanzo, umelala alfajiri ikakupita kuja kushtuka asubuhi, utaanza kusali ile sala kabla ya alfajiri, ndio ufike unasali na alfajir. Fa innahu yaqdiha kama jaat bihi sunnatu, eti utailipa kama gisi sunna ilivyokuja. Kwa hiyo tunaambia dada yetu, la haraj alaiki, hakuna tatizo kwako, anza kwanza kulipa hata Shawwali ikiisha utaswaumu swaumu zako za sita, haitakupita insha Allah. Tumemaliza swali hili kulijibu, lakini acha niongeze faida tatu, maana tuko kwenye mwezi wa Shawwal na zinaweza zikahitajika hizi faida tatu, na huenda hata swali linaweza likaulizwa, basi nakuwa nishajibu tayari. Faida ya kwanza, kipi bora, kulipa mwanzoni mwa mwezi wa Shawwal au nakusudia kuswaumu Shawwal mwanzo wa mwezi au mwisho wa mwezi au katikati? Bora ni kulipa au ni kuswaumu Shawwal mwanzo wa mwezi, yani baada tu ya laidi kwa siku moja, tarehe 2 ya Shawwal anza kuswaumu, ndiyo bora. Watu wanajuaga kwamba laidi ni siku tatu. Hii laidi ndogo Eidul Fitr ni siku moja, ukijiongeza sawa, lakini siku moja tu ikishakwisha, siku zingine unaweza kuswaumu. Kwa hiyo ukianza tarehe 2 kuswaumu ndio bora, kwa sababu Mtume aliposema mtu atakayefunga Ramadhani thumma atba'ahu, kisha akaifatisha Ramadhani kwa 6 ya Shawwal, hiyo ni dalili kwamba bora ni kuiarakia, kupupia. Na Allah akasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, pupieni, harakieni kufanya jambo lizuri la msamaha wa Mola wenu. Hiyo ni adabu na hiyo ni faida ya kwanza. Na pia faida ya pili ni bora kuzifatanisha, usiziachanishi, ndio bora, usiziachanishi. Lakini ukichelewesha ukafunga mwisho wa mwezi au mwishoni mwa mwezi na ukaziachanisha, inakubalika, haina neno. Lakini bora, tunazungumzia ubora, ni baada tu ya Ramadhani unaanza kuziswaumu 6 Shawwal na usiziachanishi, uzifatanishe. Ibn Uthaymeen rahimahullah anaendelea anasema, walau taakharta an bidayati shahr fala haraj, eti ukizichelewesha ukazitoa kwenye mwanzo wa mwezi ukaziweka mwishoni mwa mwezi inakubalika. Lakini almubadarata watatabu'aha afdal min at-ta'khir wat-tafriq, lakini kuziharakisha na yani kuziweka kwa mwanzo wa mwezi na kuzifatanisha ni bora kuliko kuzifarikisha. Adabu ya tatu ya mwisho, mtu ukishamaliza kuzifatanisha tarehe 2 utajikutana umezimaliza kwenye tarehe 8. Tarehe 8 kuna watu wanaita kwamba ni Eidul Abrar, yani mtu akishamaliza Ramadhani kisha akafatanisha akaanza tarehe 2 ikafika tarehe 8 ameshamaliza, alafu anasema hii ndo Eid ya wacha Mungu, Eid ya wacha Mungu. Hii si sahihi, hiyo ni bid'a. Wewe ukishazifatanisha mashaallah ukaziharakisha ikafika tarehe 8, sio Eid ya wacha Mungu hiyo. Unatoa wapi hiyo Eid? Eid ziko mbili, hakuna cha Eid ya wacha Mungu wala cha Eid ya waovu. Kwa sababu mtu akishafunga Ramadhani ameshafanya wajibu wake, akiongeza nyongezo ya 6 Shawwal mashaallah, lakini akishindwa hapati dhambi. Inakuwa aje kwamba yeye hakushiriki Eid ya wema? Na ndio maana Ibn Uthaymeen akatoa hiyo nasaha, akasema kwenye Sharh al-Mumti' kwenye mujaladi wa 6 karatasi ya 465, anasema Wal afdalu an takuna mutatabia, bora hizi sita uzifunge kwa kufuatanisha, lianna dhalika ashal ghaliban, kwa sababu ndio wepesi mara nyingi, walianna fihi sabqan lifi'li hadha al-amr al-mashru', kwa sababu pako tena kupupia kufanya jambo ambalo limewekwa kwenye sheria. Fa alayhi yasunu an yasumaha fi al-yawm ath-thani min Shawwal wa yutabi'uha hatta tantahi. Kwa hiyo inajuzu kufunga hizi sita Shawwal, hizi sita za Shawwal ukazianzia tarehe 2 ya Shawwal mpaka ukazimaliza kwa kufatanisha. Wa hiya satantahi fi al-yawm athamin. Ukifanya hivyo utakutana zimekwisha sita Shawwal kwenye siku ya 8 min shahri Shawwal, katika mwezi wa Shawwal. Wa hadha al-yawm athamin yusammihi al-ammatu Eid al-abrar. Na hii tarehe 8 watu wa kawaida ambao sio wana elimu, watu wa kawaida wanaitaga eti ni laidi ya wema, ay alladhina swamu sitata ayami Shawwal, yani watu wakiswaumu sita Shawwal kwenye tarehe 2 watamaliza tarehe 8. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, walakin hadha bid'a fahadha al-yawm laysa 'idan lil-abrar wala lil-fujjar. Anasema hiyo ni bid'a kusema kama bako idi tarehe 8 watu wanapupia ili tufike kwenye idi ya wema, hiyo ni bid'a. Hakuna idi ya wema wala idi ya waovu. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza.